Akanitupanishia nguo zangu na za mtoto. Nikamwambia ni sawa, nitatoka nitaenda.
Tena.
Mi nikachukua nguo nikabeba mtoto nikaenda.
Ilikuwa usiku bado ama ilikuwa ulitoka kesho yake?
Nilitoka kesho yake.
Mm.
Hata siwezi taka kurudi juu vita yenye alikuwa ananipatia.
Mm.
Ni ya unyama tu. Sasa mi naishingi kwa beste yangu.
Mm.
Na beste yangu pia ameolewa. So unaona niko na mtoto. Hiyo pia ni gharama ingine napelekea watu.
Mm.
Sasa beste yangu akitoka anafunganga nyumba yake na kifuli.
Mm.
Mi natoka naenda natafuta kibarua ya kufua manguo, napewa hata kama ni 100.
Mm.
Mtoto wangu akule. Mtoto wangu akikula na kuanga tu niko sawa.
Hello guys, ni Raphael hapa tuko ndani ya theeRafShow. Leo nimetembelea manzi fulani hapa hivi ametuita tuweze kuna story ya kutueleza. So guys, keep tuned, msitoke and keep subscribing to this channel. Leo tuko hii area ya coach. Yeah, tuko na hapa hivi tuko na story fulani tunataka kuelezewa. So wacha tuisikize juu mimi pia sijui, but niko eager sana kuisikiza pia, tuone kama tutaweza, kama ni kitu ya kusaidiana, tuone vile tutamsaidia pia. So mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwaje?
Naitwa Esther Wanjiru.
Esther Wanjiru. So Esther Wanjiru ni mtoto wako?
Ni wangu.
Ni wako? Okay, Esther Wanjiru, kuna miaka ngapi?
Kona 20.
Kuna 20. So tumekuja hapa, hapa ndo kwenu ni hapa coach, si ndio? So tumekuja hapa, umetuambia uko na story unataka kutuelezea. Yeah, is it about your life ama about your life? So hebu tueleze basi tuweze kuisikia.
So mi kwa majina naitwa Esther Wanjiru.
Mm.
Huu ni mtoto wangu.
Mm.
Ako na mwaka moja na nusu.
Mm.
Na
Okay, uko na mwaka moja na nusu. So ulipata mimba ukiwa na miaka ngapi kwani?
19.
19 years. Okay, so na okay, kabla tujafika huko kabisa kwenu, hebu tueleze about kwenu kwanza.
So kwetu naishi na both parents, baba na mama, but walienda ushago, hawaishi huku sahi.
Mm. Mm. Ushago ni wapi?
Ukambani.
Mm. So uko huku na nani?
Niko tu huku peke yangu.
Mm.
Yes. Naishi na rafiki yangu na huo rafiki yangu ako na bwana.
Mm. Mm.
So mi venye nilikuwa naishi na bwana yangu, kusikia niko na ball, venye nilipatanga ball, as in hata kabla sijapata ball, tulikuwa tunapendana, yani maisha ilikuwa tu raha.
Mm. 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 Mm.
Hadi nilikuwa tu nasema, Mungu tu atusaidie ila vyetu iendelee tu hivi.
Mm.
So day alisikia niko na ball,
Mm.
alikubali ndio.
Mm.
So tukakaa, tukakaa, nikipika, so akaanza kuchange sasa.
Mm.
Hata nikimpigia apick calls.
Sasa alianza kuchange kama uko na tayari uko na ball ama
Nikiwa na ball, akaanza kuniambia, nikuulize wewe, hii mimba ni yangu?
Mm. Mm.
Ushainiambia kitu kama hiyo? Nikamwambia nilikuambia, mbona saa hii unageuza?
Mm.
Mi nilikuambia niko na mimba na ukai accept.
Mhm.
So mi sijui mbona una behave hivi.
Mm.
Akaniambia, he, kama ni yangu sawa basi tutaona.
Mm.
Nikajua maneno imeisha.
Mm.
So tukikaakaa, ball ikagonga miezi 7.
Mm.
Bado tuko tu na yeye.
Ulikuwa unaishi kwake kwa nyumba yake?
Nilikuwa naishi kwa nyumba yake.
Okay, alikuwa amekuoa kama bibi yake. Na wazazi wako wanamjua? Mm.
Wanamjua.
Mm.
So ball ikiwa na miezi 7, akaanza kuniambia, na naweza taka ukizaa tufanye nini DNA.
Mm.
Nikamwambia wewe kama unataka DNA iko sawa. Mimi hakuwa naamini.
Hakuwa anaamini kwamba mtoto ni wake. Na wewe ulikuwa sure tu mtoto ni wake ama ulikuwa na mtu mwingine nje?
Mimi nilikuwa sure mtoto ni wake, sikuwa na mtu mwingine nje.
Mm.
Tukaendelea tu kukaa mpaka ball ikafikisha miezi 8, cause nilijifungua ball ikiwa na miezi 8, of which ni 2020.
Mm. Mm.
Nikajifungua 2020 mwezi wa 7 date 7.
Mm.
Nikajifungua. Si nikarudi tu kwake.
Mm.
Tukakaa akafurahia hadi mtoi. Mi nikaona yenyewe ako sawa.
Mm. Iko sawa. Mm.
So tukakaa mtoi akafikisha hadi miezi 6 nini hapo akaanzanga hadi kukula chakula.
Mm.
Tukakaa akaanzanga kuniambia huyu mtoto hii gharama pia siwezani.
Mm. Hawezani. Mm.
Na anashuku pia mtoi si wake.
Mm.
Nikamwambia mbona aki unasema hivyo, uwezani aje gharama?
Mm.
Kama ungejua utawezana, aungenifanyia venye ulinifanyia, ungenipatia mimba basi.
Mhm.
Akaniambia na unaongeaje? Unaongea ndakupiganisha chini we na huyu mtoto wako, ndawapiga na niwafukuze.
Mm. Niwafukuze. Mm.
Nikamwambia sasa ama umepata mwingine ndo maana unanifanyia hivi?
Mm.
Kwani kuzaa ni makosa?
Mm.
Nimekufanyia nini ndo uanze kunifanyia hivi?
Mm.
Akaniambia sitaki kujua, sitaki kujua. Nikamwambia ni sawa, kama hutaki kujua hakuna shida. Akatokanga akaenda.
Mm.
Saa 4 usiku ikafika, nikampigia simu, hakushika simu.
Mm. Hiyo ni usiku.
Hiyo ni usiku.
Mm.
Nikampigia simu, hakushika simu.
Mm.
Nikamtext, nikamuuliza saa hii ni saa 4 na bado hujakuja kwa nyumba, kwani uko wapi?
Kwa nyumba.
Akaniambia mahali mi niko inakuhusu na nini?
Mm.
We kaa huko jitawale, nimekuacha huko jitawale.
Mtawala. Mm.
Nikamwambia hakuna shida, lakini najua tu utafanya nini, utarudi.
Mhm.
Alirudi na akaniambia nichukue nguo zangu na za mtoto wangu tutoke tuende. Saa mi nikaanza kujiuliza tunatoka tuende wapi? Sina wazazi, wako ushago.
Mm.
Na si ati pia maisha yao ni mzuri.
Mm.
So siezi, hata nikitoka siezi wapelekea nini gharama.
Mm.
Juu si ati pia hao wako sawa, ati kipesa nini, ati wako kazi, wanaweza nisaidia.
Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia sasa unanifukuza nitaenda wapi? Wazazi wangu wako ushago, hawana pesa, wewe ndo ulinipatia hii mzigo, sahii unaikataa.
Mm. Mm.
Akaniambia sitaki kujua, toka uende mahali utaenda.
Mhm.
Akanitupanishia nguo zangu na za mtoto. Nikamwambia ni sawa, nitatoka nitaenda.
Tena.
Mi nikachukua nguo nikabeba mtoto nikaenda.
Mm. Ilikuwa usiku bado ama ilikuwa ulitoka kesho yake?
Nilitoka kesho yake.
Mm. Pole. Sasa from that day amekuwa akikufuatilia ama bado?
Hajawahi nifuatilia.
Na hajai fuatilia mtoto? Na wewe sasa hujai pia mwambia mbona mtoto ama maybe unataka kurudi huko kwake?
Sijawahi mwambia, hata siwezi taka kurudi juu vita yenye alikuwa ananipatia.
Mm.
Ni ya unyama tu. Sasa mi naishingi kwa beste yangu.
Mm.
Na beste yangu pia ameolewa. So unaona niko na mtoto, hiyo pia ni gharama ingine napelekea watu.
Mm.
Sasa beste yangu akitoka anafunganga nyumba yake na kifuli.
Mm.
Mi natoka naenda natafuta kibarua ya kufua manguo, napewa hata kaa ni 100, mtoto wangu akule.
Mm.
Mtoto wangu akikula nakuanga tu niko sawa.
We. Pole. Sasa na huyu bwanake, okay, huyu bwanake, huyo rafiki yako anakutreat aje? As in, juu unajua unaishi kwa nyumba ya rafiki yako mwenye tayari ashaoleka. Eh, sasa yeye anakutreat aje? Maybe kunaweza kuwa na shida ndio tuone kama tutajua vile tutakusaidia.
Ao, sasa bwanake akitoka kazi, unajua analetanga pesa ya kupika.
Mm. Mm.
Sawa akipika, mi sihesabiangwi, lakini nawaambianga mi hata msiponihesabu, hesabini tu mtoto.
Mm.
Mtoto wangu akishiba, mi niko sawa.
Mm. Sawa. Mm.
Wananiambia ati, we kwani ulitoka mahali ulikuwa umekuja kutuletea gharama? Si unajuanga bajeti yetu ni watu watatu, mimi, bibi yangu na mtoto wao.
Huyo naye anakuambia huyo bwanake huyo rafiki yako? Mm.
Rafiki yangu akaniambia, unaona venye bwanangu anakasirika.
Mm.
Sasa sijui utafanyaje, wacha nikupatie time mpaka upate mahali utaenda.
Mm.
Mm.
Nikamwambia ki asanti sana, asanti kwa kunivumilia, lakini nitatafuta mahali nitaenda.
Mm.
Sasa ni hufulia watu nguo, besheni kubwa imejaa nguo, na si ati ni safi, ni chafu.
Mm.
Napatiwa 100. Nikipewa 100 soko vitu ni cheap. Naenda nanunua hizi ndizi, viazi, ndo nikuje nipikie mtoto.
Mm.
So mtoto akikulanga, mi hata nashukurungi Mungu. Hiyo 100 nimepata, natumia kidogo, at least nabakisha kidogo ya kesho.
Okay.
Sometimes hata sipatangi kibarua, naenda nakopa kwa duka.
Mm.
Nakopa hata kama ni maziwa ndogo, nikuje nipatie huyu mtoto akunywe, akuwe tu sawa. Mimi Raf, kusema ukweli, mi nahangaika. Na mtu alinipatia huyu mtoto hataki kujua anakula nini, anavaa nini, kama anafungua diaper, yeye hataki kujua.
Na yeye ako tu hii area ama?
Ako Kariobangi.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Brian.
Brian. Yeye mwenyewe, wewe umesema uko na 20 years, yeye mwenyewe ako na miaka ngapi?
26.
Unajua penye anaishi?
Eh.
So, na sasa maybe tuseme tuende kwake, in case tuende kwake tumueleze mambo na mtoto, unaweza kuwa sawa na hiyo?
Eh.
Unaweza kuwa sawa. Manake hapa hivi uko kwa rafiki yako, na rafiki yako kama bwanake tayari ashasema hivyo. Ni kweli juu yeye ameoleka, ingekuwa hajaoleka ingekuwa sawa. Hauna rafiki mwingine mwenye unaweza enda kwake at least kushikilia kidogo?
Sina, huyu mwenye tu niko naye ndo nilikuwa nimemtrust.
Mm.
So nikaona venye bwanake ana behave, itabidi tu nimetafuta mahali naeza enda.
Mm. Na yeye anafanya kazi gani huyo rafiki yako huyo msichana?
Huo msichana
Mm.
anafanya hii kazi ya wines and spirit.
Oh, ndo maana, that's why. I think hiyo ndo maana wako harsh sana kwako. Mm. Okay. Sisi okay, nimesikia vile umesema manze ni uchungu na tutajaribu vile tutaweza, kama utatupeleka huko kwa huyo kijana, huyo babake mtoto mwenye anakaa na mtoto wake saizi, tuone kama tutajaribu kuongea naye. Manake si wazazi wako washajua hii story ama bado mwaficha?
Hii ya venye nilifukuzwa sijawahi waambia.
Mm.
Juu nikiwaambia wataanza kuwa na stress, mi sitaki.
Mm. Na
Ndakazana tu na hii maisha.
huku Nairobi hakuna mtu wenu?
Hakuna.
Mko wangapi kwenu kwanza? Maybe unaweza kuwa na ndugu mahali anaweza saidia.
Tuko watatu, mi ndio last born.
Mm. Mm.
Hao wengine wako na familia zao, hata hawayuko huku.
Mm.
Wote wako na bibi, wako na mabibi, watoto.
Mm.
Sa siezi enda tena nijiweke hapo.
Mm.
Waanze kuniambia uliacha shule, ukaenda kuolewa, sahii unatuletea gharama, mbona hungekaa kwa bwanako?
Mm. Mm.
Siwezi.
Okay. Na tuseme saizi kama kazi, sasa tuseme kazi imepatikana, unaweza fanya kazi na mtoto maybe, ama unaweza peleka mtoto kwa daycare?
Nikipata pia hiyo pesa ya kumpeleka daycare ntakuwa nampeleka, naenda nafanya kazi, jioni nikirudi namchukua.
Mm. Mm. Maanake saizi hatuwezi sema kwamba utarudi kwa bwanako juu kama tayari ashakaa na mtoto. Na kwanza alikufukuza lini kwanza tujue, ndio tujue kutoka hapo. Alikufukuza lini?
Alinifukuza 2019.
2019,
Yeah. 2020.
2020, after ushazaa.
Yeah. After nishazaa.
Mm. Ah. So since then hamjawahi communicate na huyo bwana mtoto, baba mtoto huyo? Hamjawahi communicate? Lakini unajua place anaishi.
Yeah.
Unajuaje? Maybe si labda maybe amehama.
Najua hawezi hama.
Mm. Okay, then tunaenda kuchunguza hadi place anaishi, then wewe ndo utatupeleka, tutaenda tu na wewe vizuri, tujaribu kuongea naye kama atakubali.
Yeah.
Kama in case wewe pia uko sure tu mtoto ni wake, it's good akitake responsibilities kama baba, hata kama hakutaki, but ni poa hata anakutumia pesa ya matumizi ya mtoto. Maanake saizi unaishi kwa mtu na unategemea tu kuosha manguo nini, mtoto pia anafaa kuvaa, anafaa kula, wewe pia mwenyewe unafaa kula, na pia unafaa kutafuta place pa kuishi, si ndio?
Yeah.
Sasa kitu tufanye, we are going to tutaangalia vile tutakusaidia for the time being, Manake kuishi kwa rafiki yako itakuletea shida kama saizi vile hakupei chakula vya kutosha. Unajua hiyo ni unaishi na stress, na kuishi na stress wewe bado ni msichana mdogo. Hufai kuwa kwa hiyo condition saizi, si ndio? So na wewe mwenyewe mtu akitaka kukufikia kwa simu, uko na simu?
Eh.
Okay. Si unaweza taja simu yako, maybe namba ya simu, then mimi nitakuja niweke kwa screen so that wenye wanataka kupigia watakufikia through hiyo simu. So namba yako ya simu ni gani?
011 31 54 200.
011 31 54 200.
31 54 200.
So nitaiweka ita, okay, jina ni hiyo yako.
Eh, Esther Wanjiru Komo.
Nani? Esther Wanjiru Komo. So nitaiweka hapo kwa screen so that people will call you. Yeah, jaribu kueleza your problem pia. Maybe kama mtu ako na kazi hapo nje, you can do anything. Unaweza fanya kazi ama utachagua.
Siwezi chagua. Nikipata hii chance tu ya kazi nafanya yoyote.
So any kazi yoyote yenye mtu atakuwa nayo pale nje atakusaidia nayo, atakupigia so that waeleze pia problem yako. At least pia mimi ombi langu ni at least utolewe hapo place huko. Kama maybe utatafuta hata kanyumba, urentishiwe kanyumba kingine ya uanze maisha na mtoto wako. Unajua ukiwa na kazi yako, maybe ama uandikwe mahali, ujitegemee peke yako. Maanake kukaa kwa rafiki yako na rafiki yako mwenyewe mwenye unamwamini, yeye ako tu sawa juu yeye pia amewekwa, si ndio?
Eh.
Ako kwa bwanake. So hakuna vile anaweza karule bwanake. Hapo tunaelewa. So guys, please kama uko hapo na umesikiza hiyo story ya Esther, si ndio? Yeah. Kama imekutouch tafadhali you can call her. Nitaweka namba yake hapo kwa screen. Just call her kueleze shida yoyote yenye ako nayo. Msupport. We are here to support each other. Kwanza kuna mtoto mdogo hapa hivi na mmesikia problems zenye ana go through. So we are going to tunaenda kufanya follow up ya huyo baba mtoto, tujaribu kuongea naye kama atakubali ku take responsibilities. Juu sisi saizi hatutaki, okay, hatutaki urudi, maanake kurudi pale anaweza kufanya kitu mbaya.
Eh.
Sisi ni kitu tunataka ni a take responsibilities.
Hata alikuwa ananithreaten kwa simu akisema ati mali atanishikia ataniua. Sa mali atanishikia ataniua.
Anakuambia hivyo. Mbona sasa?
Sijui mbona ananiambia hivyo. Sa nikamuuliza mbona unaniambia hivyo, akaniambia wewe usijali, we najua tu mahali ndakushikia, lazima ndakuua. Mimi hata kuacha shule si kupenda kwangu.
Oh, okay, umeacha shule form gani?
Niliachia form 2.
Form 2.
Eh.
So uliacha form 2 then yeye ndo akakuoa ama uliacha form 2 ukakaa nyumbani kwanza? Mlijuana aje na huyu jamaa?
Hata alikuwa amekuja huku tu coach, walikuwa wamekuja kuchota maji. Juu Kariobangi kuna shida ya maji. Sasa kuja kuchota maji tukapatania hapo. Akaniita, akaniambia mambo unaitwa nikamwambia jina yangu. Akaniambia na umenibamba, unaweza nisaidia namba yako ya simu. Ile tu namba ya simu pia si ati unaweza nyimana. Nikampatia. So tukaanzanga tu kuongea hivyo, tukapatananga. Kwanza tulipatananga on Saturday. Nikaenda kwake. At first alikuwa tu mtu mpoa hadi nikaona huyu mtu anakaa tu mpoa, kai kunifanyia madharau. Sasa unaona siku ya kwanza mtu tu hukuonyesha upendo, but ukikaa mzoeane madharau inaingia.
So yeye alianza tu madharau after uko na ball. Sasa sijui mbona inakuwaga hivyo. Unajua watu wengi watu wengi wanakuwaga hivyo. Ukishapata ball maybe okay, huwezi jua labda alikuwa ashapata mtu mwingine hapo hivyo nje. Huwezi jua. But kitu muhimu hapa ni tunaomba tu atake responsibilities ya mtoto. Umesema anaitwa
Anaitwa Brian Ogola.
Brian. So Brian Ogola. Okay, ni Mjaluo. Okay, yeah, tunaenda kumtafuta. Tunaenda kumtafuta tujue kama ni mbaya tuta take action. Maanake si poa. Hujaenda kumshtaki mahali popote wewe?
Sijaenda. Hata sijawahi taka kumshtaki. Nilimwachianga tu Mungu juu pia Ukishtaki mtu ashikwe, pia huko anaenda kupitia shida. Huko pia hakukuangi mahali pazuri. Sasa mi niko na stress, mtoto ndo huwa anaelekea hata kuingia shule. Sina kazi, sina kwa kukaa, sina pesa.
Kwa sasa kuna miaka 1.5. We, na nikuulize vile tunataka kwenda kwake. Hauoni kama utakuwa utahofia ni hali yako ya maybe atakuja kukutafuta tena kufanyia kitu mbaya?
Heri tu tuende kwake. Hata akinitafuta aniue. Ni sawa tu.
Okay. Pole, pole, pole. So sisi pia tuko hapa tukusaidie. Lazima tutaangalia hiyo issue yako juu ina touch sana. Inauma vile umetuelezea tumeelewa. So kitu tunataka kufanya, so guys, just tell us what to do next. Is it good tukienda na mama mtoto kwa huyo bwanake, tumuulize, tujaribu kuongea naye. Okay, tumweke chini, tumuongee naye at least mambo na mtoto kama atatake responsibilities or mnaona kama itakuwa risky kwa life ya Esther. But kitu muhimu hapa ni tu huyo boy child atake responsibilities ya mtoto wake, manake mtoto ni damu yake. Kama msichana alichukua msichana kama hana ball na yeye mwenyewe ndo akampea ball kisha akamgeuka. Hata kama ni mambo na gharama, gharama yenye unasema sijui anaogopa gharama, hiyo si issue. Huyo ni kama kuna vile alichoka na wewe. Mtoto mkishaleta mtoto, mambo na gharama huwezi sema mambo na gharama juu you never know, pesa inaweza kutoka anywhere na ukalisha mtoto. Kidogo yenye mko nayo mna survive nayo. So wewe usijali, wewe relax, usikuwe na stress yoyote, we are going to help you. Sawa? Ya, tutakusaidia. Tutakuja tu, tutakuwa tunakuja mwanzo. Okay, leo tukishatoka hapa tutaenda kumwangalia huyo jamaa. In case tutampata guys, tutawapea information vile kutaenda. Asanteni sana. So sitapoteza time yangu, acha tu nikuache urelax. Yeah, then tukate hii video yetu. Kisha relax tutaenda kwa huyo baba mtoto, ndio tukamtafute. Anaendaga job? Anaendaga job. So saizi leo tunaweza mpata. Okay. So guys, thank you for watching. If you this story imekutouch manze, mcall mimi, msinicall, call her. Nitaweka namba yake kwa video hapo na kwa comment section. And if story yake imekutouch na maybe kuna kazi mahali ama maybe umesikia kazi mahali, tafadhali msaidieni. Hapa ni kusaidiana in case manze uchumi ya saizi ni mbaya. Na huyu tayari anaishi na rafiki yake, na rafiki yake ameoleka. Ingekuwa rafiki yako ako hapa, ingekuwa poa sana kama yeye pia tungemuongelesha. But tumekupata kama hayuko, si ndio? So next time I think tutampata, tutajaribu kuongea naye in case utakuwa bado kwa nyumba yake. But for now guys, tunakata hii video na hapa. Thank you for watching. Let's meet in the next video.